Moja kati ya kitu kikubwa ambacho wapenzi wafuatiliaji wa tamthilia za Bongo walikitarajia sana ni ujio wa tamthilia ya Superstar ambayo ilikuwa ikiongozwa na Kelvin Kani ambaye amewahi kufanya vizuri katika tamthilia ambayo imeshakwisha kuisha, tamthilia ya Penzi la Bosi na Dada wa Kazi. Moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho wengi walitarajia ni ujio mpya wa tamthilia hii ya Superstar. Sasa mambo yamebadilika, tamthilia hii inakwenda kupotea, yani maana yake kwamba project imefeli. Kumbuka tamthilia hii ilikuwa ni tamthilia ambayo ilikuwa imeandaliwa vizuri kabisa, script yake imechongwa na imechorwa vizuri, hasa ikiwa kutanisha mastaa wengi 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 ambao tamthilia hii ilibidi iweze kuwa moja kati ya tamthilia kubwa sana. Sasa mambo yamekwenda tofauti kutokana na sintofahamu. Je, ni mambo gani hayo ambayo yameweza kusababisha mambo yaweze kwenda tofauti? Basi nikualike moja kwa moja, na hii ni Bongo Movie Network, nikualike. Cha msingi ni kwamba hakikisha kama ni mara yako kwanza kufika hapa, hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Basi kwa kuendelea zaidi kwa kuweza kujuza updates juu ya kile ambacho kinaendelea ni kwamba hasa katika tamthilia hii ya Superstar ambayo ipo episode 1. Katika mpango mzima au mchongo mzima wa tamthilia hii ulivyoanza, sintofahamu zilianzia wakati wa kupostiwa. Tukumbuka kabisa Kelvin Kani ambaye alifanya interview kadhaa na media mbalimbali aliweza kuujuza umma kwamba anaenda kwenda kulaunch tamthilia mpya ambayo itakwenda kuwa ni moja kati ya tamthilia kubwa sana, hasa ikiwaweka ndani mastaa wengi kweli kweli. Sasa sintofahamu ilianzia siku ya kuiposti ambapo itajiwa itapostiwa siku ya Alhamisi, lakini mwisho wa siku mambo yakabadilika, ikawa imepostiwa siku ya Ijumaa, kitu ambacho mashabiki wengi walikuwa wana hamu kubwa, walikuwa wanaisearch sana siku ya Alhamisi, lakini mwisho wa siku hawakuikuta. Kitu hicho kiliwavunja moyo sana. Siku iliyofuata waliweza kuipata, lakini views au watazamaji ambao walitazama walikuwa ni wachache sana. Hatukujua tatizo ni nini kutokana na movie ambazo zimekuwa zikipita hasa za channel ya Dondon TV, na ikumbuka kuwa ni wakati ambao tayari ilikuwa imefikisha subscribers milioni 1, hasa wafuatiliaji kwamba ni wengi zaidi, lakini baada ya kupostiwa movie hiyo ilikwenda tofauti na matarajio ya wengi, hasa ikipata views wachache sana. Wakati tunaongea hapa bado haijafikisha views hata 500,000, kitu ambacho sio cha kawaida sana, hasa kwa episode ya kwanza. Episode ya kwanza katika tamthilia nyingi, hasa watu wengi ambao wamekuwa wakianzisha tamthilia kadhaa, hasa ukizungumzia kwamba Kelvin Kani ni superstar mkubwa sana ambaye amefanya vizuri katika tamthilia nyingi, hasa First Love na yenyewe imefanya vizuri, lakini pia hilo Penzi la Mtoto wa Bosi. Ukitazama episode 1 ya Penzi la Mtoto wa Bosi ina views zaidi ya milioni 2 na kuendelea, inatafuta views milioni 3, lakini utofauti wake ni kwamba katika hii tamthilia mpya ambayo imekuja ya Superstar imekuja kitofauti zaidi, hasa ikionyesha utofauti sana katika upande wa mapokeo. Mapokeo yake yamekuwa ni madogo sana. Sasa kitu ambacho ni kitu ambacho kinazidi kuwakatisha tamaa kutokana na mapokeo haya ni kwamba kuna mastaa wengi sana ambao wametumika mle, ambao hao mastaa na wao wana movie zao. Kwa hivyo wamekwenda kuona kwamba ni kitu ambacho wanakifanya kiuhalisia kama kinatumia gharama kubwa, halafu mwisho siku matunda ni kidogo. Sasa ni kipi ambacho kimejiri? Ikumbuke kuwa iliisha takriban wiki moja bila kupostiwa. Baadaye baada ya malalamiko mengi sana, Kelvin Kani akaweza kuposti na kutoa ratiba schedule nzima ya jinsi ambavyo atakuwa anaposti tamthilia hii ya Superstar, ambapo aliweza kuelekeza kila baada ya siku kadhaa. Mwisho wa siku tuliweza kuona siku moja tu zinafutwa zile taarifa zote. Upande wa Instagram aliweza kufuta hiyo taarifa ya ratiba, lakini pia upande wa YouTube aliweza kufuta hiyo ratiba. Lakini baada ya siku kadhaa, baada ya wiki moja kuisha, akaposti episode ya pili baada ya kutazamwa ndani ya saa kabla ya saa 24 tuliweza kuona anaifuta ile video, lakini hakuifuta, aliweka private, manake kuna mambo ambayo hayako sawa. Hii inaashiria nini? Hii inaashiria kwamba kwa sasa bado kuna magumashi. Katika video kadhaa ambayo nimewahi kupost hapa Bongo Movie Network, niliweza kuelezea kuhusiana na ugomvi uliopo kati ya hawa watengenezaji, hasa kwa upande wa jinsi ambavyo huyu ana hivi na huyu anataka hivi. Katika upande wa mastering, katika utengenezaji wa kitu huwa kunakuwa na changamoto kubwa sana, lakini kwa sasa nikujuze tu kwamba siri iliyopo ni kwamba tamthilia mpya inakwenda kuanzishwa mpya, achana na hii ya Superstar ambayo inaonekana kama project imekufa hivi, kitu ambacho kiuhalisia kinazidi kuleta changamoto kubwa sana katika upande wa uandaaji wa tamthilia hii. Huenda ikaja tamthilia mpya au wakatengeneza maboresho tofauti na ile episode iliyopostiwa mwanzoni. Basi update kadhaa nitazidi kufahamisha, lakini kwambie tu kwa sasa tamthilia hii huenda ikawa imefika mwisho, yani project yake ipo mwishoni ukingoni, yani kwamba project imefeli.